Karibuni tena, natumai mko salama kila mahali, mahali popote mlipo. Karibuni tena, karibuni, karibuni tena. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi, kwa wale ambao ni wageni na wale ambao ni wa kitambo tena, tuzidi kuwa pamoja jamani, nawapenda sana. Nimekuja na jambo fulani hapa, nataka niwasaidie watu fulani ambao wako pale nje. I hope sauti yangu iko sawa na msijali ni uniform nimevaa. Anyway, sasa kuna his relationship ama pengine ndoa mahali ulipo na mme wako pengine alikukimbia, ni hakutaki tena, ama pengine ame lose interest na wewe, na though ulikuwa unamfanyia kila kitu. So mahali ulipo wewe umejaribu njia zako zote, lakini zimeshindikana. Zimeshindikana kwamba huyu mwanamume pengine amechotwa na mwanamke mwingine. Sasa hapa katika hii story yenye nasema, inaweza kuwa pengine ni bwanako ana side chick ama side chick anachukua bwanako. Tumeelewana? Sasa hapa nimesema kwanza nataka nisaidie mtu ambaye amempenda mwanamke ama mwanaume, na yeye mwanamke pengine ameamua kuondoka kushika njia nyingine, yani ame lose interest, ni hakutaki tena, na umejaribu njia zako zote na umeshindwa. Hii ni kitu ambacho watu wengi wanasaidika nayo. Hakuna cha uganga hapa, hakuna cha uchawi, bali ni spiritually. Watu wengine wako na husband spiritual, wako na spiritual husband ama spiritual wife, ma spirit ambao ni kama mabwana zenu na hamna habari, ama pengine ni ma spirit ambao wako kama mabibi zenu ambao hauna habari na huwezi kujua. So sasa wakati ule ambao utakuwa uko kwenye uhusiano, unajikuta tu ile relationship inakuja kufika mahali inakatika, inaenda. Ni yule mtu mwingine ambao yuko ndani yako ama yuko ndani ya yule mtu mwingine ambao yuko kwa yamtaka mtu mwingine. Tumeelewana hiyo chain? Sasa hiyo chain nataka tuivunje leo na nataka tusaidiane kwa sababu uhusiano mwingi watu wanalia, wanasema demu wangu ama bibi yangu nilikuwa nampenda, lakini imekuja kuhappen kwamba ni hatupatani tena, ama pengine ananicheza, ama pengine ni hataki kuniona hata kwa macho. Sasa utafanya nini wewe kama binadamu na uhusiano wako unataka udumu? Tumesema uhusiano unataka udumu ama ndoa yako inataka udumu. Mimi niko hapa naongelea tu mambo ya familia. Kama mtu anasikiza chaneli yangu vizuri na anaelewa, kwa kashifu zenu mimi hata huwa hazinieki wasiwasi na wala hazinieki homa, kwa sababu nimesaidia wengi tayari. Wewe mmoja ukija kunikashifu bado niko na watu karibu 60 na k ama elfu. Sasa wewe mtu mmoja huwezi kuniweka homa. Niko na glasi, niko na hii, haya ni maji. Haya ni maji, nimesema ni maji. Hii ni chupa ambayo iko transparent. Tumeelewana? Unaweza kuchukua hii ama ukachukua chupa yenyewe ambayo ni ya glass. Sasa huu ni mfano, haya ni maji na hii ni karatasi iko plain plain kabisa. Tumeelewana? Nataka uwe uko na chumvi, sea salt. Sea salt ndio inafukuza ma spiritually ama inatengeza spiritually, inatengeza kila kitu, na hata kwa maombi ukitumia sea salt kila kitu chako kinatendeka. Kama hawezi kujua, manifest in 7 days na chumvi, sea salt, chumvi ya mawe iko very expensive, inauzwa Mombasa. Kuna mama anauza Mombasa, lakini iko very expensive. Nafikiri paketi moja hivi ni kama 1000. Tumeelewana? Lakini inakusaidia kwa sababu utaitumia kwa muda mrefu na inakufungulia njia zako zote za kazi, njia zako za familia, njia zako za nuksi, njia zako za nini, sea salt. Sasa turudi kwa maji na mambo ya ndoa ama na relationship. Hii ni plain paper. Plain paper hapa uko na huyo mwanaume ama huyo mwanamke unamjua majina yake completely full name. Aidha pengine anatumia majina mawili lake na la babake, ama pengine majina matatu yake, babake na surname na miaka yake ya kuzaliwa. Always ukidate mwanaume ama ukidate mwanamke, make sure unajua miaka yao ya kuzaliwa, kwa sababu hiyo miaka pia ni kitu chingine muhimu sana kwa binadamu. Tumeelewana? Hiyo ni siri ambayo nataka nikupatie. Hiyo miaka ya huyo binadamu ni muhimu kwako. Unaweza kufanya chochote na huyo mwanamume ama huyo mwanamke kupitia majina yake na manini na naitwaje?
Hakuna uchawi hapo, si uchawi. Sasa tumesema haya ni maji unaweka kwa either umetaka kwa mfereji kama uko na mfereji, na kama pengine ni kwa ndoo, hakikisha yale maji hayajanywewa na mtu yoyote, ama yale maji hayajachotwa na mtu yoyote. Ni wewe umeenda kutoka kwa mfereji na wewe ni mtu wa kwanza kuweka kwa chupa yako. Alafu hili jina, hili karatasi sasa, miaka yako, majina yako kamili, miaka huyo mwanaume na majina yake kamili. Utaanza kuandika jina lake la kwanza. Sina kalamu. Utaanza kuandika jina lake la kwanza, kama vile mimi sasa niseme mimi ndo mwanaume au mimi ndo mwanamke, Betty Katuku Chanzi na miaka yangu hapa. Alafu na huyo mwanaume nitamweka hapa chini, ama huyo mwanamke nitamweka, make sure yeye ndo namweka juu kwanza kwako. Mwenye ambao unamtaka akuregelee unamweka juu kwanza, alafu ndio wewe unafuatilia. Umenielewa? Sasa mimi kwa mfano nitakuwa nataka kumfanyia bwanangu arudi, nitamwanza na jina lake kwanza na miaka yake. Alafu nikuje na jina yangu pia hapa na miaka yangu. Hapo hivyo hivyo mpaka mara 7. Kiswahili tuelewane, 7 days, 7 times. Hiyo yake yako na mpaka 7 times. Hapo mpaka chini. Unakunja vizuri. 1, 2, 3. Ya tatu ndio itakuwa ni ya mwisho. Make sure mara ya tatu ndio itakuwa ni ya mwisho. Alafu kama itakuwa imebaki nafasi unaikata hapa chini huku, alafu unaikunja tena mara tatu vizuri tena, alafu unaingiza wapi? Pale ndani kwa yale maji. Alafu chukua sea salt yako, kama pengine ni zile tembe, nikasema kama venye ambavyo nasema yule mama anauza Mombasa, siwezi kumtaja jina hapa, lakini kuna mama anauza chumvi ya sea salt Mombasa, na si rahisi kupatikana ma supermarket. Hata sisi huku tuliko tunaitafuta lakini hatuipati. Sasa basi unatumbukiza pale, chukua hiyo sea salt yako vipande visaba, ingiza hapo ndani. Alafu unasukasuka ukimuita yule mwanaume, ukimtaja jina, ukimuita unaunganisha jina lako na lake, unasoma Psalm, any verse inaitwa Palm, yeah, Palm, hiyo verse ya Bible, Palm. Unasoma hiyo Bible any verse, na unammention huyo mwanamume jina lake hapa, ama huyo mwanamke jina lake hapa. Hapo ndani unaweka karatasi yako ndani, chumvi yako hapo ndani, na ukiweza pia ukipata kitunguu saumu tumbukiza vipande vitatu na uongeze, ngoje majibu. In 7 days hiyo chupa utakuwa unaisemea kila asubuhi ukiamka, kabla ya kusalimiana na mtu yoyote. Na make sure hiyo karatasi mahali umeweka ama hiyo chupa mahali umeweka, hakuna mtu atakaiona mpaka siku ile wewe mwenyewe utakayoitupa ama utakapoenda kumwaga hayo maji. Tumeelewana? Hicho ni Kiswahili ambacho nimeongea, sikuongea Kizungu. Karatasi unaingiza ndani. Chukua sea salt yako kama ni za tembe, tembe uingize hapo ndani tembe 7. Ukiweza kupata kitunguu saumu toa maganda vipande vitatu ingiza pale ndani. Alafu chukua haya maji every asubuhi, asubuhi kabisa unaongea na haya maji. Mimi naomba Mungu wangu nisaidie. Ni Mungu hapo unamuomba akusaidie. Kama yule alikuwa ni ubavu wako kweli, Mungu amregeshe. Kama ni mpenzi wako pengine ametekwa mateka kule barabarani na watu ambao hawajielewi, Mungu wangu mregeshe mahali hapa nilipo ndio ni nyumbani. Umeweka hapa siku 7. Siku 7 hapa, hii karatasi iko ndani. Siwezi kuweka kwa sababu hii si maji, ni Clorox nimeweka hapa. So unamuita siku 7. In between hizo siku 7 zije kuisha, huyo mwanamume ama huyo mwanamke atakuwa amesha kuomba msamaha na amesharudi, ama amekutext. Na kisha kutext usimtukane, usimkaripie, usimfanyie nini, wewe mtext tu vizuri, niko poa nini na nini, tuombe, naomba tuongee ama tukutane, tufanyeni, tuelewane. Tumeelewana? Siku 7 hino na itakuregeshea mpenzi wako na mtaendelea relationship na hakuna siku atakaondoka. Tumeelewana? Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana na ndio sababu nawasaidia.